Leo bwana, mzigo wetu unaanzia hapa katikona bwana. Tunamwona nani? Tunamwona huyu dogo anaenda kwa jina la Ebube bwana. Sasa naweza amini kwamba siku ya leo huyu dogo alikuwa anaandika zake nini? Anaandika zake barua ya mapenzi bwana. Sasa na wakati moja kwa moja ni kwamba kuna mwanamama kama ameweza kutimba hapa bwana. Sasa huyu bidada anaenda kwa jina la Sara. Na uweze amini kwamba huyu bidada ni mamake nani? Ni mamake na Ebube bwana. Sasa lakini uweze amini kwamba mwanamama amekuwa tu yeye yuko busy tu, amjali huyu mtoto hata kidogo bwana. Amekuwa akimnyanyasa hadi sio poa bwana. Basi moja kwa moja ni kwamba mwanamama kama mwambie Ebube alete nini? Alete kile kitu chenye ameweza kukificha bwana. Ebube akana goma pale. Basi moja kwa moja ni kwamba mwanamama kama ameweza kuchukua pale kwa lazima bwana. Sasa uweze amini kwamba mwanamama anakuja kusoma, anakuja kugundua kuwa ni barua ya mapenzi. Akamwambia Ebube, ina maana una mpenzi wewe hapo ulipo, si ndio? Hii barua unamwandikia nani? Ebube akasema huyu ni rafiki yangu bwana mwenye yuko shuleni. Rafiki yako mwenye yuko shuleni ndio unamwandikia barua za mapenzi? Hivi mtoto una shida gani wewe jamani? Hivi unaacha kusoma unaanza kuwaza mapenzi? Akasema mama, lakini ni rafiki yangu anayenijali bwana. Wewe siku zote umekuwa hata unijali. Kwa hiyo amekuwa ni mtu mwenye ananichukulia uangalifu hadi sio poa bwana. Si niko mwanamama akashangaa. Akasema kwa mimi nimekupeleka shuleni kwa ajili ya kusoma, wewe unaanza kuandika mapenzi, si ndio? Hivi umri wako wewe ndio kwanza kuanza mapenzi wewe? Hivi una shida gani wewe mtoto? Akasema lakini mama, mimi nilikuwa naandika tu kwa ajili ya kumpatia rafiki yangu bwana. Hata haikuwa barua mbaya hiyo. Haikuwa barua mbaya wakati naona kabisa umeandika mapenzi hapa eh. Sasa subiri sasa, leo inakuchukua tunaenda moja kwa moja hadi kwa mwalimu wako. Wewe ndio kaeleze vizuri hii barua ulikuwa unamwandikia nani? Eti kipenzi changu sijui nani. Utaona cha moto kwa dalili zako. Leo hii utanitambua, leo hii utasema vizuri huko kwa mwalimu. Hebu akasema jamani mama, naomba upate kunisamee. Mwanadada akawa tayari ameshafanyaje? Ameshaamua bwana kuwa anampeleka Ebube wapi? Anampeleka shuleni bwana. Sasa uweze amini kwamba kamtoa mkuku mkuku. Twende shuleni kule kudadeki ukaniambie vizuri. Huyo unayemwandikia barua za mapenzi ni nani bwana? Wakati moja kwa moja alikuwa mshikaji anaenda kwa jina la nani? La Tony bwana. Kana shangaa. Mbona mvuta hivyo huyo mtoto wewe mama? Mbona kwa hata huna huruma wewe? Mwanamama akamgeukia akasema wewe kudadeki zako wewe, anakuhusu nini? Ambia sio vizuri unavyofanya bwana. Sasa sio vizuri ni mwanao huyu. Anasema hata kama ni mtoto wako bwana, upasi kumvuta hivyo unavyomvuta bwana. Huyu ni mtoto mdogo. Alisema moja kwa moja kwamba mshikaji alikuwa anamtetea nani? Anamtetea Ebube bwana. Sasa lakini ndio hivyo ni kwamba mwanamama alimwashia kinoma noma moto na alimwambia aweze kukaa wapi? Aweze kukaa mbali bwana. Kwa sababu gani? Huyu ni mtoto wake. Na huyu mwanamama hizi ndio tabia zake, amekuwa akimtembezea Ebube kichapo, akimnyanyasa. Yani utazani sio mtoto wake bwana. Sasa na watu wanapokuja kumpa ushauri, huwezi amini kwamba wanaambulia tu nini? Wanaambulia tu matusi. Basi moja kwa moja kwamba mwanamama akawa amemchukua pale mtoto wake na moja kwa moja kumpeleka wapi? Kumpeleka shuleni. Na huwezi amini baada ya muda tunamuona nani? Tunamuona mshikaji huyu anaenda kwa jina la Tony bwana. Sasa huyu mshikaji ana pempe yake bwana, naipenda kinoma noma bwana. Sasa na huyu bidada anaenda kwa jina la Meli. Lakini huwezi amini kwamba huyu mshikaji ana tabia zake mbaya mbaya bwana za kuweza kufanya kunjunja vitumbua vya wadada afu na kuwatelekeza. Na hichi kitendo bidada kilikuwa kinamkera hadi sio poa bwana. Kwa alikuwa anamwambia mshikaji kuwa aweze kuachana na nini na hizo tabia zake za kuweza kunjunja vitumbua vya wadada, na mwisho wa siku anafanya anawatelekeza bwana. Sasa wakati anaendelea kuromantika pale, huwezi amini kwamba kama amesikia sauti huko kuna mtu anapigwa. Oya! Oya jamani! Tunakuja upande wa pili tunaona ni Ebube anakimbizwa hadi sio poa bwana. Mwanamama amekasirika baada ya kugundua kuwa Ebube ana nini? Ana mpenzi wake huko shuleni bwana. Sasa Ebube akasema mama, yote hayo unasababisha wewe. Kwa sababu gani? Wewe mama umekuwa siku zote unanitesa mimi, unaninyanyasa. Mambo gani haya? Mimi nimejitafutia kama mpenzi shuleni kwa kwanza kunibembeleza bembeleza, unaanza kwa kunizuia. Hey, mwanamama akacheka kwanza akasema mtoto wewe, mtoto wewe. Hata mtoto kuna deki zako na unaongea na kuongea kumbe umejitafutia kama mpenzi. Kwa unafikiri vizuri kutafuta mpenzi kuna deki zako wewe? Wewe bado hujakuwa, wewe bado ni mtoto. Akasema hata kama mimi ni mtoto bwana, sasa kwa nini unijali? Kwa nini unijali? Kila siku unakuwa tu uko busy. Wewe na kazi, wewe na kazi, wewe na kazi. Kila kitu nilikwambia hutaki kusikia. Na mimi sitaki uweze kuniingilia kwenye maisha yangu kwa sababu dadeki zako wewe mtoto ndio unanijibu mimi hivyo, leo nakutesea kichapo. Aisee alimtoa nduki kinoma noma, Ebube ni kutoka nduki. Basi bwana, baada ya muda ilibidi Ebube pamoja na mamake waweze kukaa bwana, lakini ndio ni kwamba Ebube alikuwa analalamika kinoma noma kwa mamake amfanye anamnyanyasa bwana. Na moja kwa moja ni kwamba Ebube alikuwa anahitaji aweze kufanya aweze kupelekwa kwa babake. Mwanamume akasema mbavu zako nataka kwenda kwa nani? Kwa babako. Hasa ndio nataka niende kwa babangu kwa sababu gani wewe umekuwa ni mtu unijali? Akasema hivi unafikiri babako ana maisha mazuri kama yenye ninayo mimi hapa? Akasema hata kama bwana, bora niende kwa babangu kwenye maisha magumu, nitakuwa na amani kuliko kuanza kubaki hapa nyumbani sina hata amani hata kidogo bwana. Kweli kwenye hii nyumba kuna maisha mazuri, lakini umekuwa ukininyanyasa mama, unanitesa. Sasa nakutesa kivipi wakati unakula? Unakula una enjoy afu nasema mimi nakutesa kudariki zako wewe. Kwa hiyo nataka mimi nikulelee kama yai, si ndio? Asa sio hivyo mama bwana, lakini mimi nimechoshwa nao mambo yako bwana. Yaani unanichukia kama mimi sio mtoto wako au mimi sio mtoto wako? Au mimi sio mtoto wako? Asa kudariki zako wewe, chochote chenye mimi nitakitaka humu ndani utakifuata. Upuzi upuzi wako huo mimi siutaki. Na baada hapo moja kwa moja ni kwamba mwanamama akamfanyaje? Akameondoka zake bwana. Lakini ndio hivyo ni kwamba mwanamama amekuwa siku zote amzingatii nani? Amzingatie Ebube hata kidogo bwana. Basi bwana, tunaona siku ya leo kuna mlango ulikuwa unagongwa hapa, na moja kwa moja ni kwamba Ebube ilibidi afanye aende akafungue mlango pale. Siwezi amini kwamba mtu aliyeweza kutimba alikuwa ni nani? Alikuwa ni mshikaji Tony bwana. Siwezi amini kwamba mshikaji Tony ana ukaribu kinoma noma na Ebube bwana, bila hata mwanamama kujua kuwa mtoto wake ana ukaribu na huyu mshikaji hapa jirani bwana. Na hapa moja kwa moja ni kwamba mshikaji alikuja kupiga story nani na Ebube bwana.
Bwana. Hebu akamwambia ondoka bwana, mama yupo. Mshikaji akasema ndio hivyo bwana, inabidi baadaye tuweze kufanya tuweze kuonana ili tuweze kupiga story. Na huyu mshikaji uweze amini kwamba ana tabia mbaya kinoma noma bwana. Sasa ni kwamba amekuwa ni mtu wa kutafuna vitumbua vya wanawake na mwisho wa siku anafanyaje? Anawatelekeza bwana. Kwa moja kwa moja kana mmendea mendea nani? Anammendea mendea hapa Ebube bwana. Sasa Ebube akana chungulia. Hivi mama kweli hajaniona ninavyoongea na huyu mpuzi? Basi bwana, tunaona siku nyingine tena hapa tunamuona mwanamama kama ametulia zake hapa, na wakati moja kwa moja kama ametimba nani? Ametimba Ebube bwana. Sasa akawa ameenda zake wapi? Akawa ameenda zake jikoni kwenda kuchukua chakula ili aweze kufanya aweze kupiga bwana. Sasa kama amechukua zake pale chakula na moja kwa moja kama amekuja hapa ili aweze kula chakula nani? Na mamake bwana. Sasa lakini uweze amini kwamba alivyokaa tu mamake akawa ameinuka. Akasema mambo gani haya? Yaani nimekuja tu ili tukuweze kupata chakula wote, unataka uondoke. Kwa nataka mimi nikae nile chakula peke yangu, si ndio? Hivi mara ya mwisho mama kuweza kukaa na mimi naye kula chakula ni lini? Hautaki hata kabisa nikae na wewe nile chakula. Hivi shida ni nini mama? Hivi ndio unanichukia mimi kiasi hicho mama? Yaani umekuwa unipi muda kabisa mama. Hivi kwa nini unanifanyia hivyo lakini? Aisee, ni kwa mwanamama kana mwangalia akasema, ah, wewe unataka ukaribu si ndio? Wewe hicho unataka ni ukaribu. Chakula si unakula humu ndani. Kila kitu unataka sina kupatia. Wewe unachotaka ni nini? Mimi nimeshakwambia niko busy na kazi. Akasema hata kama uko na busy na kazi mama, leo hii mimi nakuzuia bwana, hakuna kuondoka. Sasa naomba uniache kudadiki zako. Sasa hapana mama bwana, hebu tukae hapa tule chakula. Aisee, uweze amini kwamba Ebube leo hii alimzuia mamake bwana. Alimwambia leo hii utakula chakula na mimi utake usitake bwana. Lakini mwanamama ndio hivyo, ni kwamba aligoma kabisa kuweza kula chakula na Ebube bwana. Akasema unataka kichapo si ndio? Tunakuja upande wa pili tunamuona mshikaji anaosha gari. Aisee, uweze amini kwamba mshikaji akawa amesikia kichapo huko kinatembea kwa Ebube bwana. Ibidi moja kwa moja atoke aende kufanya aende kuona nini kinachoendelea. Sasa uweze amini kwamba alitolewa nduki. Toka huko kudadeki zako wewe. Mpuzi mpuzi wewe kudadeki. Akachukua pale maji mwanamama akamwagia. Kudadeki zako unakuja kuja tu kwenye nyumba za watu. Anakuhusu hadi unakuja kuja kwenye nyumba za watu. Na kuchezea kichapo wewe, naomba mpate kukaa mbali na familia yangu. Mpuzi nini wewe? Kudadeki zako. Aisee, ni kwamba mshikaji alikuwa anaenda kutoa msaada lakini alichokutana nacho aisee hawezi kusahau hata siku moja bwana. Na hichi kitendo kilikuwa kimemkera mshikaji hadi sio poa bwana, na aliahidi ufanyeje kuweza kulipa kisasi. Na uweza amini baada ya muda tunamuona Ebube hapa kama ametulia zake baada ya kucheshiwa kichapo na nani? Na mamake bwana. Na alikuwa na nani? Na huyu mshikaji. Unaambiwa mshikaji pamoja na Ebube wao wanakutana kwa siri baada ya mamake Ebube kuweza kufanya kuweza kuondoka. Basi moja kwa moja huwa anakutana na nani? Huwa anakutana na Ebube hapa bwana. Na Ebube alikuwa analalamika kinoma noma kwa mamake amekuwa akimnyanyasa bwana, amekuwa akimtesa hadi sio poa bwana. Na uweza amini kwamba mshikaji anatumia hiyo hiyo chance bwana kuweza kumbembeleza bembeleza Ebube hapa, na kana muahidi Ebube kuwa yeye atakuwa pamoja naye bwana, na chochote chenye atakuwa anakitaka Ebube atakuwa anafanyaje? Atakuwa anampatia bwana. Ebube akamwambia kwa hiyo uko tayari kuweza kucheza na mimi na kunifanya niwe na furaha? Akamwambia ndio bwana, mimi nitakufanya uweze kuwa na furaha bwana. Sasa uweze amini kwamba Ebube akawa amefurahi kinoma noma baada ya kuona mshikaji anamsupport kwa kila kitu bwana. Sasa lakini huyu mshikaji sio mtu mzuri hata kidogo bwana. Ni kwamba yeye kuna kitu anakitaka kwa huyu dogo nani? Kwa huyu dogo Ebube bwana. Basi bwana, tunaona siku nyingine tena hapa tunamuona mshikaji yuko na nani? Yuko na demu wake hapa, kana romantika hadi sio poa bwana. Wakati moja kwa moja ni kwamba mlango kwa umeweza kugongwa, mshikaji bidi afanye aweze kuamka pale na kwenda kufanya kwenda kufungua mlango bwana. Mwanamama kana shangaa usiku saizi ni nani aliyetimba? Uweze amini kwamba alikuwa ametimba ni nani? Alikuwa ametimba Ebube bwana. Sasa mwanamama kana shangaa, wewe umefuata nini hapa wewe mtoto mdogo unakuja kuja saizi usiku saa 8? Hasa nimekuja kumfuata Tony, nimemletea zawadi. Umemletea zawadi? Mshikaji akasema ndio bwana, nimwambia aniletee zawadi. Ni zawadi tu, usijali. Huyu ni mtoto wa jirani tu hapo pembeni. Sasa mtoto wa jirani saizi saa 8. Kweli Tony, saa 8 saizi mtoto wa jirani? Akasema hamna shida bwana, kila siku amekuwa akija, ni wewe tu hujaimbahatisha bwana. Amekuwa akija kuniletea zawadi vitu mbalimbali na huyu ni rafiki yangu. Basi moja kwa moja kwamba Ebube akafanya akasema shika Tony, zawadi nimekuletea. Akasema mtoto kudadeki zako, hebu ondoka nenda kwenu haraka haraka bwana, mambo gani haya? Akasema mimi tu nikuja kumletea Tony zawadi, mbona unanichukia hivyo wewe mama? Na baada hapo moja kwa moja ni kwamba Ebube akafanya anaondoka zake bwana. Sasa mshikaji akasema usio na wasiwasi mke wangu bwana, ameniletea tu zawadi. Lakini ndio hivyo ni kwamba bidada hakupenda hichi kitendo hata kidogo bwana. Sasa baada ya kumuona Ebube ameweza kuwasili kwenye hii nyumba tena usiku saa 8, afu tena amekuja kumletea zawadi mshikaji, ni kitu chenye hakiwezekani hata kidogo bwana. Sasa basi bwana, tunakuja upande wa pili tunamuona nani? Tunamuona mwanamama akawa ametulia zake huko anaendelea na shughuli zake kama kawaida bwana. Sasa wakati mmoja kwa moja tunamuona nani? Tunamuona Ebube hapa kama amekuja ili mwanamama aweze kufanya aweze kumsaidia kwenye masomo yake. Lakini huwezi amini kwamba Ebube alipokuwa anamwambia mamake aweze kufanya aweze kumsaidia kwenye masomo yake, mwanamama alikuwa hataki kusikia hata kidogo bwana. Na hii ndio imekuwa kawaida yake mwanamama bwana, hataki kumsikiliza Ebube hata kidogo bwana. Akamwambia Ebube, nimekwambia mimi sitaki, unaomba uondoke. Akasema mama, lakini usiponisaidia atanisaidia nani? Akamwambia mpuzi, ni kwa uwagi makini kusikiliza shuleni kile mwalimu anachokifundisha, si ndio? Ungekuwa unakuwa makini shuleni, haya yote asingekuwa anatokea. Akasema hapana mama bwana, mwalimu ametupa hizi homework kwa ajili ya kufanyaje? Kwa ajili ya kufanyia nyumbani. Sasa kama wewe utakuwa unisaidie unafikiri itakuweje? Akasema nikwambia mimi nimechoka na siwezi nikakusaidia bwana. Fanya mwenyewe hizo homework zako. Hayo ni masuala yako ya shuleni, sitaki uweze kunishirikisha mimi bwana. Na baada hapo ni kwamba mwanamama kama ameinuka zake na kama ameondoka zake bwana. Sasa na hichi ndio kitendo kinachomkera Ebube hadi sio poa bwana. Ni kwamba anapohitaji ukaribu na mamake, mamake ampi ukaribu hata kidogo bwana. Uweze amini kwamba Ebube usiku ule ule alikuja kwa nani? Alikuja kwa mshikaji bwana, aweze kufanya aweze kumsaidia. Na mshikaji naye hakuwa anakataa bwana, ibidi afanye aweze kumsaidia Ebube kwenye hizi homework zake bwana. Basi bwana, tunakuja kupanda wa pili tunamuona mwanamama. Uweze amini kwamba mwanamama Anatumia madawa kulevya bwana. Huyu mwanamama anatumia madawa kulevya, ndio maana muda wote anakuwa na viasira hasira nini, kumbe anatumia madawa kulevya bwana. Na hapa moja kwa moja ni kwamba kana anatumia zake madawa kulevya ili aweze kufanya aweze kukaa sawa bwana. Na hii yote ni kutokana tu na maisha yanamchanganya tu, ni kwamba hapa alipo haelewi, yani moja haikai mbili haikai, yani biashara zinamchanganya hadi sio poa bwana. Kwa moja kwa moja anaona bora atumie madawa kulevya. Basi bwana, tunaona siku nyingine tena hapa tunamuona mwanamama kana chati chati hapa anaendelea kupiga msosi. Wakati moja kwa moja kama ametimba Ebube bwana, kashangaa mamake amejiandalia msosi amejisevia peke yake. Ilibidi aende jikoni akafuate msosi, lakini huwezi amini kwamba anafuata msosi jikoni, anakuta jikoni kumefungwa bwana. Kana shangaa mambo gani haya tena jamani, mbona mama amefunga jikoni afu yeye amejisevia msosi kama wote? Hebu akawa anaondoka pale, lakini akaona ngoja nimuulize mama. Akasema mama, vipi, mbona umefunga jikoni afu msosi mimi siuoni? Mwanamama kana anaendelea tu kucheka pale, anaendelea kufanya, anaendelea kuchati pale. Sasa baba anashangaa, mama vipi? Akasema mama, sina kuuliza bwana, mimi na njaa, njaa inaniuma, nahitaji msosi. Mwanamama anacheka tu aisee, huwezi amini kwamba Ebube ndiye alikuwa anazidi kujisikia vibaya. Akasema lakini sio vizuri, kwa nini unanifanyia hivyo mama jamani? Mimi toka jana sijala, nakwambia nahitaji chakula, umefunga jikoni aisee. Baada hapo ni kwamba Ebube ilibidi aondoke zake bwana, maana aliona mamake ni ana roho mbaya hadi sio poa bwana aisee, noma sana. Basi bwana, tunaona mshikaji hapa kama ametoka zake hapa kwenda kuendelea na shughuli zake za kila siku bwana, lakini anatoka na mshangana mkuta Ebube ametulia zake hapa akiwa kinyonge kinoma noma bwana. Ilibidi mshikaji aweze kufanya aweze kumsogea Ebube, akamwambia Ebube, shida nini? Akasema hapa nipo nina njaa bwana, nilikuwa mamangu bwana amefunga jikoni na amegoma kabisa kuweza kunipatia chakula. Mshikaji akasema hivi mamako ana shida gani? Anataka kuue au nini anachokitaka? Akasema mimi sijui bwana, hadi nakuwa na wasiwasi kuwa yule sio mamangu bwana. Alikuwa mamangu mimi asingenifanyia hivi anavyonifanyia. Haiwezekani mimi ananiacha na njaa toka nilage jana mpaka sasa sijala chochote. Aiseni kwamba mshikaji alisikitika kinoma noma bwana. Akamwambia basi usijali bwana, hebu twende zetu niende nikakununulie mazaga bwana. Akamwambia twende bwana, maana hapa nipo nina njaa hadi sio poa bwana. Basi moja kwa moja ni kwamba Ebube ilibidi afanye aweze kuongozana na mshikaji waende wakanunue nini, waende wakanunue mazaga bwana. Sasa mshikaji anaitia ni mtu mwema, lakini Ebube inabidi aweze kuwa makini sana na huyo mshikaji, maana sio mtu mzuri hata kidogo bwana. Na uweze amini, baada ya kununua msosi pale akawa ameenjoy kule na akawa anafanya na akawa amekuja zao nyumbani hapa, akawa anacheza zao kadi hapa. Na uweze amini kwamba ukaribu wa Ebube pamoja na mshikaji huyu ukawa unaendelea kuwa mkubwa kinoma noma. Yaani Ebube akajikuta ametokea kumzoea mshikaji hadi sio poa bwana. Na mshikaji alikuwa anakuja kila siku kwa kina Ebube bwana, anamletea nini? Anamletea zawadi kama zote. Ebube anamwambia kwani unakuja sasa? Sasa nimekuletea zawadi hizi hapo bwana. Akasema mama sija akakuona bwana. Akasema hamna shida bwana, zawadi hizi hapo nimekuletea mimi naondoka. Aisee ni kwamba Ebube kama amechukua pale zawadi na kama ameficha bwana, ili mwanamama asiweze kufanyaje, asiweze kuona. Mwanamama yeye hajui kabisa kwa mtoto wake ana ukaribu na nani, ana ukaribu na jirani. Tena jirani mwenyewe ana tabia mbaya za kunjunja vitumbua vya nani, vya wadada bwana. Siwezi amini kwamba Ebube akawa ametokea kufanya, akawa ametokea kumuelewa sana mshikaji kule bwana, kutokana na ukaribu wake. Kwa hiyo Ebube akaona kama ni mtu wa maana sana mshikaji, anamthamini, anamjali kuliko hata mamake. Akawa anamwandikia mshikaji barua nzuri za kuweza kufanya, za kuweza kumshukuru bwana. Basi siku nyingine leo tunamuona mwanamama kana anafanya jakana safiri, anaenda zake wapi? Anaenda zake kikazi bwana. Wakati mmoja kwa moja ni kwamba mshikaji aliweza kumuona mwanamama hapa anaondoka zake bwana. Huwezi amini kwamba mwanamama anaondoka, lakini hajamwambia mtoto wake kuwa anafanyaje, anasafiri. Na mshikaji alifurahi kinoma noma baada ya kumuona mwanamama anafanyaje, anaondoka zake bwana. Wakati mmoja kwa moja kama ametoka Ebube akasema, "Hey, jamani anko, mambo uko poa? Naona kabisa ndo narudi kazini." Akasema vipi, mbona namuona mamako anaondoka hapa? Akasema ndio anaondoka, lakini hajaniambia hata anaenda sehemu gani bwana. Nimeona tu amebeba mabegi anaondoka zake. Akasema yani mamako anaondoka afu akwambia anaenda sehemu gani? Akasema ndio hivyo bwana, nimekuwa kawaida yake hiyo. Akasema basi hiyo ni hatari bwana. Akasema basi hamna shida bwana, baadaye utakuja nyumbani. Akasema ndio nakuja bwana, nataka siku ya leo nikuoshee vyombo nikufanyie usafi. Akasema hata hivyo kweli, maana kule kwangu vyombo ni vichafu, sijaviosha vyombo. Akasema usiwe na wasiwasi bwana, nitakuja nikuoshee vyombo nikufanyie usafi nyumba nzima bwana. Sasa ni kwamba Ebube anafurahi kinoma noma, anajua ampata mtu sahihi bwana, mtu akufanya kuweza kumfariji aisee. Basi bwana, baada ya muda uweze amini, tunamuona Ebube hapa amekuja kwenye nyumba ya mshikaji bwana, kama alivyomwahidi mshikaji kuwa atakuja kuosha vyombo. Ebube kama amekuja hapa na kwanza kuosha vyombo vya mshikaji bwana. Wakati moja kwa moja ni kwamba mshikaji yuko zake pembeni hapa anamwangalia Ebube, anamzumu tu Ebube anavyoosha vyombo pale bwana. Sasa akanampa pale maneno fulani hivi, sasa kumbe unapiga kazi sana. Sasa ndio hivyo, mimi napiga kazi ndio hivyo bwana. Yes, unajua tena mamangu ni mvivu kinoma noma kufanya hizi kazi. Kwa hiyo huaga ananiachia mimi niweze kufanya niweze kupiga kazi bwana. Basi moja kwa moja ni kwamba Ebube akana piga zake pale kazi bwana. Sasa lakini mshikaji alikuwa anamzumu Ebube pale kwa jicho lingine. Yaani kwamba mshikaji alikuwa anamtamani Ebube kinoma noma bwana. Basi moja kwa moja ni kwamba Ebube akamaliza pale kuosha vyombo na kama amekuja huku chumbani kwa mshikaji kwa ajili ya kufanya kuweza kutandika tandika pale kitanda. Lakini huwezi amini kwamba Ebube wakati anafunua mto akawa anashangaa anaiona picha yake bwana. Sasa huwezi amini kwamba mshikaji nimeweka picha ya Ebube kwenye nini, kwenye mto hapa ese. Mbona picha yangu umeiweka huko? Akasema nilikuwa nimesahau bwana picha yako. Nilikuwa natakiwa niweke pale sebuleni sana, nikaa nimesahau nimeiweka huko kwenye mto bwana, sio na wasiwasi. Ebube akamwambia lakini hii picha yangu umeitoa wapi na imekuja kweje mpaka imefika huku? Mbona sijai kupatiaga picha wewe? Akasema ni mambo ya kawaida bwana hayo, sio na wasiwasi. Unajua tena sasa kuna AI, nikachukua tu picha yako mtandaoni. Akasema lakini sio vizuri ulivyofanya bwana, ungeniambia mimi nikupatie picha kuliko unachukua picha yangu afu unaiweka huku kwenye mto bwana, mimi nakuwa sikuelewielewi. Mshikaji akasema usiwe na wasiwasi bwana, mimi naye Marafiki, kwani kuna shida gani kuweza kuchukua picha ya rafiki yako kuweza kuweka kwenye mto? Hebu lete bwana nikaiweke kule sebuleni bwana, usio na wasiwasi kabisa. Kwanza tayari pizza nimeshanunua. Twende ukafanye, twende ukapata pizza bwana. Usio na wasiwasi, kuwa na amani Ebube. Aisee, lakini ndivyo ni kwamba Ebube alikuwa na wasiwasi kinoma noma baada ya kuikuta picha yake kwenye nini, kwenye mto wa mshikaji bwana. Ni kwamba Ebube akawa amepata mashaka fulani hivi. Basi bwana, tunaona kitime fulani hivi tunamuona Ebube hapa akawa anapiga zake nini, anapiga zake hapa pizza bwana. Sasa unaambia mshikaji anamkamata Ebube kwa hiyo vitu vizuri vizuri, anamnunulia pizza nini vitu fulani hivi. Ebube anaendelea kupiga pale kinoma noma, huku mshikaji kimoyo moyo anasema yeye piga pizza hapo, kula pizza afu baadaye uliwe. Wewe lazima nikutafune siku ya leo hii. Aisee, uweze amini kwamba mshikaji huyu ni mtoto mdogo, lakini moja kwa moja ni kwamba kana mmezea mate hapa na kana dai kuwa inabidi afanyeje aweze kumtafuna huyu mtoto bwana. Sasa Ebube akasema jamani, mimi tayari nimeshashiba pizza, naomba nipate kwenda nyumbani. Lakini mshikaji akamwambia hapana bwana, mbona mapema sana unataka kwenda nyumbani? Wewe kula pizza malizia hizo. Ebube akasema nimeshiba kabisa, nimeshiba, mimi nataka niende nyumbani bwana. Unaweza kukuta mama amekuja bwana. Lakini mshikaji akamwambia hapana bwana, usiwe na wasiwasi. Wewe malizia zako pizza hapa. Kama umeshiba pizza basi moja kwa moja inabidi nikafanyeje? Nikakuletee juice bwana, uweze kunywa juice. Utaondokeje bila kunywa juice? Akasema lakini mimi nachelewa nyumbani, inabidi niende. Akasema usiwe na wasiwasi Ebube. Mbona unakuwa na wasiwasi hivyo? Mimi ni rafiki yako bwana, ngoja nikakuchukulie juice uweze kunywa juice na uweze kufanya na uweze kwenda nyumbani bwana. Wewe usiwe na wasiwasi. Moja kwa moja ni kwamba mshikaji kama ameinuka zake pale kwenda kufuata juice. Lakini Ebube yeye haelewi chochote bwana. Kwa huyu mshikaji tayari ameshamtamani, tayari anataka fanyeje? Aweze kumtafuna kitumbua chake bwana. Na Ebube anafanya hivi vyote mamake hajui chochote kwa Ebube ana ukaribu na nani, na huyu mshikaji bwana. Sasa mshikaji moja kwa moja kama huja zake huku akama kuja kuchukua juice ili aweze kufanya kumpatia Ebube, lakini uweze amini kwa juice ile moja kwa moja ni kwamba mshikaji kuna kitu aliweka bwana. Sasa moja kwa moja Ebube kama ametulia zake hapa anasubiri juice, wakati mshikaji kama amefika pale akampatia juice Ebube bwana. Sasa Ebube akasema anashukuru sana bwana, maana unanijali hadi sio poa. Kama amechukua kile kinywaji Ebube na kama fanya na kama amekunywa. Basi bwana, tunakuja upande wa pili tunamuona mwanamama bwana. Sasa uweze amini kwamba mwanamama aliweza kuahirisha safari bwana, na kama mfanye na kawa amerudi zake, maana ndivyo ni kwamba alichelewa ndege kama imemwacha, kwa alikuwa na hasira hadi sio poa. Huku upande wa pili tunamuona mshikaji kama amefunga na mlango. Sasa hatujui Ebube kimemkuta nini, lakini ndivyo ni kwamba mshikaji akawa amefunga mlango. Upande wa pili kwa bidada huko anafika na shangaa, mbona kupo kimya sana afu mlango uko wazi? Huyu mpuzi yuko wapi? Akaanza kumuita pale, Ebube, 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 lakini ndivyo ni kwamba Ebube alikuwa fanyaje? Alikuwa ajibu bwana. Mwanamama alikasirika kinoma noma, ilibidi amtafuta. Alimtafuta nyumba nzima, lakini Ebube hakuwepo bwana. Bila kujua kwa Ebube yuko moja kwa moja kwa nani? Kwa mshikaji kule. Mwanamama akaona mbona hii sio hali ya kawaida. Ilibidi afanye aweze kutoka moja kwa moja aje kwa mshikaji huku, maana kuna siku alishai muona Ebube yuko na mshikaji huyu. Ilibidi amgongee huku mshikaji ili amuulize Ebube amekuja huku ndani bwana. Si Ebube kaka mfunga mlango. Nani tena anagonga gonga mlango? Shida nini eh? Unagonga mlango sana, nimekuja kumfuata mtoto wangu. Nimekuja kumfuata mtoto wangu. Akasema mtoto wako? Akasema ndio mtoto wangu nimekuja kumfuata. Unajizima data. Akasema hapana bwana, mtoto wako hayupo huko. Akasema bwana wewe, hivi unafikiri mimi nitakuamini kuwa mtoto wangu hayupo? Akasema ndio mtoto wako hayupo huku bwana, mimi niko peke yangu. Aisee kwa bidada akasema wewe usiniletee utani wako bwana. Mimi nataka nimwangalie mtoto wangu ndani. Na nikimkuta mtoto wangu ndani, aisee uweze amini kwamba bidada kama ameingia zake mle ndani kuja kumfuata mtoto wake bwana. Sasa kana muita pale Ebube, Ebube, lakini uweze amini kwamba bidada alitafuta nyumba nzima kumpata nani, akumpata Ebube bwana. Kana shangaa. Nimekwambia mwanao yupo ndani bado usikii kudadeki zako wewe. Unaingia ingia tu kwenye nyumba za watu. Akasema mtoto wangu sasa atakuwa ameenda wapi? Akasema sasa unaniuliza mimi, mimi najua mtoto wako alikoenda. Mimi sijui mtoto wako alikoenda bwana. Siwezi amini kwamba bidada leo hii alipata wasiwasi kinoma noma baada ya kugundua kwa mtoto wake hayupo bwana. Sasa lakini mtoto wake yuko ndani bwana. Sasa hatujui mshikaji amemficha sehemu gani Ebube bwana. Sasa huwezi amini baada ya muda tunamuona Ebube yuko zake huku chumbani bwana. Sasa ni kwa mshikaji baada ya Ebube kuweza kunywa kile kinywaji chenye alikuwa amemwekea dawa za usingizi, alimbeba moja kwa moja, alimleta wapi? Alimleta huku chumbani bwana. Sasa na uwezi amini kwamba mshikaji anataka mjunje Ebube bwana. Kana fly pale na kunywa kinywaji hadi sio poa bwana. Sasa ni kwamba Ebube siku ya leo hii anatafunwa bwana na huyu mwamba. Huku upande wa pili tunamuona bidada, huwezi amini kwamba alikuwa anaangalia picha za Ebube huko anapiga simu kila sehemu, lakini ndio hivyo bwana, hakuna mtu akuweza kumsaidia. Kila mtu kwenye kila sehemu kwenye kwa anapiga simu alikuwa anaambiwa kuwa Ebube hajaweza kufanya, hajaweza kuwasili. Sasa ni kwamba mwanamama siku zote alikuwa amjali mtoto wake, anamwacha mtoto wake tu, yeye anaondoka zake. Leo hii ndiye anauona umuhimu wa mtoto wake baada ya kuona mtoto wake hayupo bwana. Sasa huwezi amini kwamba mwanamama alilala pale pale kwenye kochi bwana, akiwa anamsubiri nani? Anamsubiri mtoto wake bwana. Wakati moja kwa moja akashangaa mlango unafanya unafunguliwa. Moja kwa moja kama ingia nani? Ameingia Ebube. Sasa ni kwamba mwanamama alimwashia moto kinoma noma. Akamwambia mpuzi, kuna dekile zako leo nakucheshea kichapo. Ulikuwepo wapi? Ulikuwepo wapi usiku mzima kuna deki wewe? Umeanza huu ni mtoto si ndio? Ulikuwepo wapi nakuuliza? Mbona unapenda kunichanganya sana wewe mtoto? Yaani biashara zinichanganya naona nichanganya si ndio? Aseni kwamba huyu mwanamama hakuweza kutumia ustaarabu bwana. Chenye itakiwa afanye hapa ilibidi afanye aweze kumhoji Ebube kwa upole, lakini yeye akawa anamkaripia Ebube bila kujua mtoto wake amekutana na nini huko kwenye alikuwepo bwana. Sasa huwezi amini kwamba mshikaji aliweza kumtafuna huyu mtoto. Alimtafuna kitumbua cha huyu mtoto bwana. Sasa yule mshikaji ni katili hadi sio poa bwana. Mwanamume yeye kama ondoka zake pale, lakini hakujua kuwa mtoto wake tayari alikuwa kwenye hali mbaya hadi sio poa bwana, maana ndio tayari ameshatafuna kitumbua na nani? Na yule mshikaji bwana. Sasa na uwezi amini kwamba siku iliyofuata tunamuona mwanamama hapa wakawa narudi zao bwana nyumbani, lakini huwezi amini kwamba mwanamama alivyofika hapa mlangoni akawa Bahasha bwana, kana shangaa hii bahasha tena ya nini? Ndani ya bahasha kulikuwa kuna nini? Kuna picha bwana. Sasa uweze amini kwamba mwanamume alivyofungua ile bahasha hakuamini kile anachokikuta bwana. Anakuta ni picha za mtoto wake akitafunwa kitumbua. Ilibidi amgeukie mtoto wake bwana, akamwangalia Ebube. Akaanza kushangaa, amini amini kile anachokiona. Akamwambia Ebube, Ebube, nini chenye ulikifanya wewe? Mbona sielewelewi? Ulifanya nini wewe? Ebube naye akaanza kutetemeka bwana, maana akajua tayari hapa mamake ameshajua kila kitu kinachoendelea bwana. Sasa uweze amini kwamba lile mshikaji limtafuna Ebube kitumbua, huku likali limepiga na picha bwana, likali limezileta moja kwa moja kwenye nyumba ya nani? Kwenye nyumba ya mwanamama bwana. Mwanamama alichanganyikiwa, hakuamini kile anachokiona, akasema unaficha wapi mimi sura yangu Ebube jamani? Nini ulichonifanyia hichi jamani Ebube? Kwani hukuniambia? Ese Ebube ni kwamba alikuwa analia kinoma noma bwana, maana ndio hivyo, ni kwamba mshikaji alifanya ukatili bwana. Sema mwanamama hakuamini, alidondoka pale pale na kama amekata moto. Hakuamini kile kinachotokea wewe. Hata ungekuwa ni wewe usingeamini hata kidogo. Lazima tungekata moto kama alivyokata huyu mwanamama moto bwana. Sasa naweza amini baada ya muda mwanamama ilibidi afanye aweze kumbana Ebube, aweze kumwambia nini kilichokuwa kimetokea bwana. Ebube ilibidi amwambie kila kitu kwa yeye alitafunwa na nani, alitafunwa na ule mshikaji bwana. Kwamba mshikaji yule alimwekea dawa kwenye kinywaji na mwisho wa siku ni kwamba Ebube akawa amelala usingizi bwana. Na baada hapo ni kwamba mshikaji akamtafuna. Mwanamama akaza, kwani hukuniambia mapema Ebube? Kwani hukuniambia mamako jamani? Lakini Ebube, kwa nini lakini ulifanya hivyo? Ese, lakini ndio hivyo imeshatokea bwana. Ni kwamba angeweza kumwambia vipi wakati mwanamama mwenyewe alikuwa mjali mtoto wake hata kidogo bwana. Na nitoka tu muda mrefu ni kwamba yule mshikaji alikuwa anammendea mendea nani, anammendea mendea Ebube. Mwanamama angekuwa anafanya uchunguzi anamfuatilia mtoto wake, basi moja kwa moja angeweza kufanya, angeweza kutambua, lakini yeye yuko busy na biashara, akawa amemsahau kabisa mtoto wake bwana. Ona leo hii kilichokuja kutokea. Uweze amini kwamba mwanamama baada hapo alikuja moja kwa moja kwa nani? Kwa mshikaji bwana. Mshikaji anageuka anashangaa mwanamama ametimba. Akamwambia leo hii natoka na kichwa chako. Natoka na kichwa chako leo hii bwana. Siwezi amini kwamba mwanamama alikuja na beto bwana. Sasa nilikuwa mwomba, alikuwa anaomba msamaha. Naomba mpate unisamea, akasema leo nakukata, leo nakata mazaga leo hii. Sasa nilikuwa mshikaji alimsukuma mwanamama pale, alitoka nduki hadi sio poa bwana. Mwanamama alimtoa nduki mshikaji hadi sio poa bwana. Sasa noma sana. Na uwezi amini kwamba mwanamama baada hapo ilibidi afanye jianze kumjali mtoto wake bwana, maana aliweza kutambua kuwa yeye ndio chanzo cha mtoto wake kuweza kutafunwa kitumbua bwana. Yeye angekuwa anamsikiliza mtoto wake na anafuatilia maendeleo yake, vyote hivi visingeweza kufanya, visingeweza kutokea bwana. Basi moja kwa moja ni kwamba kana mletea pale matunda na kana muamsha mtoto wake aweze kufanya, aweze kupiga matunda bwana. Huku baada pia tunamuona mshikaji, uweze amini kwamba kama kuja wapi? Amekuja kwa demu wake huku bwana. Semana kule tayari kilishawaka kwa kama amejichimbia huko kwa demu wake na kana anapata vitu vyake. Sasa wakati moja kwa moja ni kwamba mlango kama umeweza kugonga. Kila mtu anashangaa, nani tena anaweza kugonga mlango? Basi moja kwa moja ni kwamba bidada ibidi afanyeje? Aweze kufungua mlango. Sasa uweze amini kwamba bidada aliweza kutimba bwana na maafande. Mshikaji alikuja kuchukuliwa bwana. Sasa ni kwamba mshikaji alipiga kelele hadi sio poa bwana, lakini ndio hivyo ni kwamba amekosea. Ilibidi tu aweze kufanya, aweze kukamatwa bwana, maana hii kitu cha amekifanya ni kitendo cha ubakaji bwana, kuweza kumbaka yule mtoto mdogo. Na uweze amini kwa kosa lenye ameweza kufanya mshikaji aliweza kufungwa jela miaka milioni 10. Miaka milioni 10 alifungwa mshikaji bwana kwa kosa la kuweza kufanya ubakaji. Na uweze amini baada ya muda tunamuona nani? Tunamuona mwanamama hapa akawa amerudisha ukaribu kwa nani? Kwa Ebube bwana, kana mpenda mtoto wake. Maana ndio hivyo, mwanzo alikuwa mpendi mtoto wake, lakini sasa anampenda kinoma noma bwana. Sema maana aliona masuala ya kazi aweze kuachana nayo kwanza, kitu cha muhimu aweze kufanya, aweze kumjali mtoto wake ili mtoto wake aweze kufanya, aweze kuwa sawa bwana. Na hili liwe funzo kwa wazazi wote bwana, wale wenye wako busy na kazi, hawafuatilii mienendo ya watoto wao, hawafuatilii watoto wao nini wanavyovifanya na nini hawavifanyi. Mwisho wa siku anakuja kushangaa tu mtoto moja kwa moja mfanyaje ameweza kuharibikiwa bwana. Wakati walikuwa wanawafuatilia watoto wao, mwisho wa siku wangekuwa mfanyaje, wangekuwa wameweza kutambua baadhi ya vitu na mwisho wa siku wangeweza kufanya, wangeweza kuvizuia bwana, na watoto wao wangeendelea kubaki salama bwana. Na huu ndio mwisho wa picha yetu. Asante kwa kuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Usisahau kusubscribe, comment na kushare.